So all along story ya Mercy Kimani imekuwa ikiongelelewa. Myself I thought ni story imefanyika juzi. Only kufuatilia nikaona kwamba hata huyu msichana ashazikwa na ni msichana ambaye amepitia a very very tough moments before hata aweze kupumzika. So Mercy alipatwa na hii incident January. January guys. January. Aliitwa na marafiki zake pale The Tunnel. And Mercy went there after church wa celebrate birthday. Na you guys kumbukeni, few months ago kuna student mwingine wa sijui JKUAT ama wapi alikuwa actually graduate, alifanyiwa the same thing na marafiki. Walimuita party, wakambuyia pombe usiku na wakamweka kwa Uber and she was very very drunk. Unaona, she was very drunk, akaanza kuinsist kwa Uber awekwe chini, akasumbua msee wa Uber. Msee wa Uber akapiga simu akaambiwa na marafiki zake, mweke hapo kama anataka kuenda, yeye ni mtu mzima. Akamweka kwa barabara. Immediately alimuweka, hata hakuenda sana, akagongwa na gari na akakufa. You remember that story of that Luo girl? She was a graduate. Hii story ya Mercy Kimani ni the same same na hiyo. Sometime I think pia our my young girls wako na chuki sana to each other. This ma student unaona tu mko campus mnaitana mabashi, but you people hate each other kabisa. So it was January, I don't know, January 19th. Mercy aliitwa bash after church and akaenda. And I was very surprised wakati mamake alisema ati walikuwa wanampea ruhusa aende bash, anarudi anafunguliwa na babake. The parent, and I'm sorry, walichangia sana kifo huyu msichana. Walichangia sana. So Mercy kuenda bash The Tunnel, akafika, marafiki wakampokea, wakamhug. She was very clean and neat. Hadi alikuwa amevaa dress mrefu ya kanisa. She was looking cute from the CCTV footage. And then usiku wakampea pombe, akalewa, akalewa and wakamfukuza aende kwao. You can now go home, the bash is over, kila mtu aende kwao and all that. Wale marafiki, mind you, they were well prepared before walewe. Lakini huyu Mercy wamemuita siku ya bash. This girl was not aware if kuna bash inafanyika, she was not even aware. Alijua the day aliitwa na akaenda tu since anaheshimu marafiki wake sana. Unaona, venye Mercy alienda ni kama she was not even prepared like in terms of pesa za kuita Uber ama kulipa hata bike. Unaona, hapo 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 tu kwa club The Tunnel, akatoka nje akaongea na msee wa nduthi. Akina watu wa nduthi, kuangeni na utu please, watu wa nduthi. When you see some young girl, someone, hata not even young girl, when you see someone mwenye ako in need of your help, kindly help that person. Because me, I felt bad because if only the nduthi guy, because wakati Mercy alitoka kwa hiyo club, hapo nje kuna pikipiki zinasimamanga hapo, aliongelesha msee wa nduthi, msee wa nduthi akamkataa. Maybe she did have enough money all alikuwa anaenda mbali, jamaa akakataa, na jamaa wa nduthi akabeba the other person alikuwa hapo kando yake. Yet aliona huyu msichana alikuwa mlevi. It will cost you nothing to be nice to someone. I'm not saying that you people should not protect yourself. Oh. If you are not going to take care of yourself, just know that nobody will. Even me myself, siwezi protect life yako if you can't protect yourself. So I felt bad because if this guy angebeba tu msichana, probably udem sahi angekuwa, hatungekuwa tunalia justice, justice, justice. Unaona venye jamaa alienda, Mercy akaamua songa songe miguu aende hapo mbele and kuendaenda akitafutanga means of transport kwa barabara, ndo alipatana na kina nani, magrappers ambao walimtendea unyama, wakamubaka, wakamuumiza, wakampiga, wakamtorture, all that. Mimi, if you ask me, hawa marafiki waliplan everything. Even if you ask me, I will tell you that marafiki zake ndo walituma wale watu walienda kufanyia Mercy hicho kitendo. And you people, kuweni careful. You young people, kuweni, mnajiita Gen Z, kuweni careful of who you trust. Kuweni very careful when you trust someone so much. Those people sometimes mnaona mnasoma na wao, mnaishi campus pamoja, hata hostel moja, sometimes your roommates. Those people are your biggest enemies. Those people are your biggest enemies. Mercy wanaishi Ruai, eh? Club Tunnel iko hapa.
Yaani hiyo distance ni kama msee wa nduthi aliona akasema hapana, siwezi kubeba hiyo distance mrefu hivyo na ni usiku. Akaenda. Siku hizi ni kama watu mnaenda out, mna party, mna enjoy life na your enemies, your biggest enemies. Huyu msichana ameuliwa na marafiki zake, tuta blame the wenye walimgrape, sijui wenye walimfanyia unyama, but that was the setup, the plan alikuwa amepangwa na marafiki zake. The same thing na ule mwingine tu huyo mwenye alikuwa graduate wa JKUAT. Why are you trusting people with your life? Why are you not taking care of yourself? Like, jipendeni, why? Ni painful sana kuona mzazi anazika mtoto juu tu ya kitu like unge avoid. Wasichana, I know some of you girls mna value sana friendship sana, but imagine that friendship might be the end of you. You trust that person, but that person again, a birthday party yenye huja invitiwa before. Why are you going that particular day? Una birthday ni kitu mtu alijua tangu sijui lini. You have been moving around with that person. Hajai kuambia kuna birthday. Naamuka hivi asubuhi na kupigia, you know what, not even asubuhi, msichana alipigiwa simu after kutoka church. Niko na bash leo, hiyo bash imepangwa hiyo leo. Keki imepikwa hiyo leo. Eh? Ilipangwa kitambo but hawakumwambia because ilikuwa ni kama sherehe ya kumaliza huyo msichana. This girl amefight for a life 3 months in ICU. The family walikuwa na hope that atakuwa sawa, atapona, but haijafanyika. The family had hope sana sana, atapona, atakuwa sawa, sijui, but haijafanyika hivyo. Why? Imagine the pain yenye wazazi wa Mercy Kimani wana feel now. We just imagine. Sasa wasichana mtaambiwa na lugha gani ndio musikie? Stop trusting people. Sasa hata ukienda kwa mama maloji ni bwana aenda na sijui mtakuwa mnaenda na mtu mwingine analala the room next, ama sijui utakuwa unafanya nini. Wacheni kuamini hawa watu hata kidogo. Wacheni. Wacheni. And to us, kwa ujumla, wakati umepatana na mtu hapo nje anataka your help, kindly if you can offer that help, do so. Do so. Huyu msichana before aende kuingia kwa danger aliongea na msee wa nduthi, you know what, ni bebe nipeleke home. But this guy alivalue pesa more than home life huyo msichana. Sitamlaumu juu pia mtu wa nduthi ako na family anatafutia, but again if uko in a position to help, please help that person. The same thing na huyu msichana mwenye aligongwa na gari wa JKUAT graduate, mwenye alikuwa amemaliza graduation. If that Uber guy hangemwachilia, huyu msichana angekuwa sawa. How I wish the Uber guy hangeturn around harudishe huyu msichana mahali alimtoa. It was better than kumwacha katikati ya barabara agongwe na gari. But you know what? We are not going to judge people because of their actions, because tumelelewa tofauti. Tumegrow tofauti. Mi morals nimelelewa nazo si zenye mtu mwingine amelelewa nazo, so I'm not going to blame anyone. But all in all, kindly jiprotectini, take care of yourself. Jipendeni. Jipendeni.